Amen. Bwana asifiwe. Karibu sana katika kipindi chetu cha siku ya leo. Mungu akubariki sana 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 kwa kuwa nami pamoja siku ya leo. Tafadhali, kabla tujaanza kipindi hiki, ningeomba twende mbele za Mungu kwa ajili ya maombi. Amen. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya neema hii ambayo umenipa Bwana kushia neno hili. Ninaomba Roho Mtakatifu akaniongoze sasa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo, nafunga kila roho za upotoshaji, kila roho za giza hazina mamlaka. Roho Mtakatifu, ninaomba uniongoze sasa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Programu hii ninaifunika kwa damu ya Yesu Kristo. Shetani hana mamlaka kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Amen. Asante sana kwa kufuatilia programu hii. Mungu akubariki sana. Kwanza napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mungu kwa kuniwezesha leo tena kuwepo hapa mbele yako na kuweza kushare nawe mambo kadhaa. Shukrani ziende kwa Mungu kwa yote ambayo anatenda pia katika maisha yako. Mungu akubariki sana sana sana. Lakini pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mume wangu mpenzi, Mchungaji Obedi. Mungu akubariki sana kwa support yako na maombi. Ninakushukuru sana sana wewe ambaye unafuatilia platform hii. Mungu akubariki sana wewe ambaye unafuatilia hata ile maombi ya usiku wa manane. Mungu akubariki sana ambayo yanaanza saa 6 mpaka saa 8 usiku, kadri vile ambavyo Roho Mtakatifu anaendelea kutuongoza. Kwa hiyo ubarikiwe sana. Asante pia kwa ambaye unatoa ushauri na maoni mbalimbali. Mungu akubariki sana. Thank you very much. Ninathamini sana ushauri wenu na input zenu. Nazithamini sana. Mungu awabariki sana sana sana. Niwashukuru pia wote ambao mmekuwa mkituombea kwa kweli. Nashukuru sana kwa ajili ya kuombea platform hii, kuniombea mimi specifically, kuombea huduma. Mungu akubariki sana. Asante pia kwa wale ambao pia wamekuwa wakifuatilia maombi yale ya Shuhuda za Kweli mchana, lunch hour fellowship, muda wa maombi saa 6 mpaka saa 7. Lengo la yale maombi ya mchana saa 6 mpaka saa 7, mara nyingi ofisi nyingi lunch time inatoka saa 6 mpaka around kwenye saa 7. Kwa hiyo imelenga zaidi watu ambao wanaweza kwenye shughuli zao, kwenye biashara, hata nyumbani. Ukipata muda ule wa lunch kwa uko free, basi ni muda ambao utashiriki maombi hayo, na ninaamini yanaendelea kukubariki. Amen. Leo nina jambo fulani ambalo ni mwendelezo. Nenda labda niseme pia samahani, last week sikuweza kuweka, nimekuwa na utaratibu kila wiki naweza nikaweka fundisho fulani hivi, na wiki iliyopita sikuweza kuweka. I'm very sorry for that. Lakini pia ninaomba samahani kwa wale ambao wamefuatilia maombi siku ya Alhamisi na Ijumaa hatukuweza kuweka maombi. Samahani sana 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 kwa hilo, utuwie radhi kwa hilo. Na wale ambao wamekuwa mkiulizia mixer kwa kweli tumeirudisha kule tulikonunua, na tulitarajia, nilipeleka siku ya Ijumaa na nilitarajia kwamba pengine wanaweza kunisaidia siku ya Ijumaa ile ile, lakini haikuwezekana. Nilifika Kariakoo pale nikawapatia ile mixer, na ile mixer ni mpya, nimenunua na kama wiki 2 hivi toka tumeanza yale maombi, nilinunua hiyo mixer. Sasa ikawa na shida kidogo, kwa nikairudisha na nikaona kwamba pia uwezo wake ni mdogo by the way. Kwa nikaomba kama kuna uwezekano basi wanaweza wakatubadilishia nyingine tupate kuongeza pesa. Nikaa nimeomba ombi hilo lakini sijapata majibu so far, na mixer bado anayo. Kwa hiyo naamini pengine wiki ijayo Mungu anaweza akatufanyia neema basi tukapata mixer nyingine. Mungu akubariki sana sana wewe ambaye unafuatilia na unapenda kujua kwa nini hatukuwepo hewani ama kwa nini hatukuweza kurusha vipindi. Amen. Hiyo mixer inatusaidia katika muda ule ambao tunarusha vipindi vya live. Vipindi vya kawaida kama hivi havihitaji kutumia mixer, lakini ninaporusha kipindi live ni lazima niwe na mixer kwa ajili ya logistics za kurusha kipindi live.
Kwa hiyo Mungu akubariki sana ambaye unaendelea kufuatilia maombi haya. Na kwa wewe ambaye ni mara ya kwanza, pengine unaona video hii for the first time na unajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Neno la Maarifa. Yes, Neno la Maarifa. Hii ni platform ya kuwatia moyo wanawake hasa kwenye eneo la maombi na kusimama katika lile kusudi ambalo Mungu amemkusudia mwanamke kusimama. Yes, hasa kwenye eneo la maombi. Kwa hiyo tunatia na moyo kwenye habari ya maombi, tunatia na moyo kwa habari ya majukumu ya familia kama mke mtarajiwa. Tunatia na moyo mahali hapa ni sehemu sahihi kwa mwanamke ambaye kwanza anahitaji kwenda mbinguni, lakini pia anahitaji kuishi katika ushindi hapa duniani. Amen. Maombi yetu ni saa 6 mpaka saa 8, na kwa wiki inayoanza nadhani tutapata uongozi zaidi, tutaendelea kujua kile ambacho kitaweza kufanikiwa and then tutakifanya. Lakini pia kabla sijaanza, ninatamani kutoa habari njema kwa wale watu wa Nairobi, na mnafahamu kwamba sikuweza kutangaza public, lakini niliwataarifu kwenye lile grupu la watu ambao wanapatikana pale Nairobi ambao wanafuatilia platform hii, na nikawataarifu kwamba ujio wetu ulikuwa postponed. Yes, ulikuwa postponed. Kwa hiyo ile tarehe ambayo tumekubaliana ndio hiyo hiyo ambayo tumekubaliana. Kwa tafadhali, tutajuzana huko taarifa kitakachoendelea. Yeah, kwa kama na wewe uko Nairobi and unatamani uwe part and parcel of hiyo program ya hapo Nairobi, itakuwa ni program sina hakika sana, lakini itakuwa ni tutapata wakati wa kufanya maombi ya mkesha ambayo itakuwa ni siku ile ya Ijumaa hii hapa. Ijumaa hii hapa. Mungu akubariki sana. So endelea kuiombea. Na location itafanyika wapi, what time, tafadhali tutakujulisha hapo kwenye group. Barikiwa sana, naendelea kuiombea Neno la Maarifa. Amina. Leo nina jambo ambalo nataka tuendelee nalo. Tuendelee nalo ambalo tulikuwa tumeanza nadhani wiki kama 2 zilizopita, na tulikuwa tunajifunza kwa habari ya ndoa. Tukasema ndoa ni mpango wa Mungu na ndoa inapaswa iwe sehemu salama na sehemu nzuri sana ya kila mtu kuwepo. Na kumekuwa na changamoto sana kwenye ndoa, na kipindi kilichopita nilizungumzia kwa nini mwanamke anaweza akawa ndio chanzo cha kuharibika kwa ndoa, kwa sababu akikaa vizuri mwanamke kwenye nafasi yake, basi ndoa yake itakaa vizuri sana. Kwa hiyo mwanamke ana play part kubwa sana katika ndoa yake, either kukaa vizuri ama kukaa vibaya. Tukazungumza jinsi ya kumlinda mwanaume katika hali ya kimwili, ku make sure unafanya majukumu fulani. Tafadhali fuatilia video ili uweze kupata details zaidi kuhusiana na hilo. Na leo nina jambo hapa nataka nilizungumzie kwa habari ya ndoa. Ndio bado tuko kwenye ndoa. Kama bado hujapata ndoa, nikutie moyo tu kwamba wakati wa Bwana ukifika utapata, na uendelee kuomba, kwa sababu wewe ndio una uwezo wa kumtengeneza yule na kumuombea na kumfichua. Pengine amefichwa mahali ili asiweze kukutana na wewe. Wewe ndio unaweza ukaomba na ukamtoa huko aliko, ukamfichua huko aliko, na Mungu akubariki sana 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 kwa yale. Leo nataka nizungumzie kitu cha muhimu sana katika ndoa. Ndoa, mwanamke katika ndoa. Mwanamke katika ndoa ana nafasi kubwa sana ya kujenga ndoa yake ama kuibomoa. Ama kuibomoa. Kwa hiyo leo nitazungumzia, tufungue Biblia katika kitabu kile cha Esther. Esther. Kitabu cha Esther mlango wa kwanza na mstari ule wa 10. Yes, mlango wa kwanza na mstari ule wa 10. Yes. Sasa hapa anasema, hata siku ya saba mfalme alipofurahiwa moyo wake kwa divai, aliwaamuru Mehuman, Biztha, Harbona, Bigtha, Abagatha, Zethari na Karkasi, wale wasimamizi wa nyumba saba waliohudumu mbele ya mfalme Ahasuero, wamlete Vashti malkia mbele ya mfalme, amevaa taji ya kifalme ili kuwaonyesha watu na maakida uzuri wake, maana alikuwa mzuri wa uso. Bali Vashti malkia alikataa kuja kwa amri ya mfalme kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba. Kwa mfalme akaghadhibika sana na hasira yake ikawaka ndani yake. Basi mfalme akaambia wenye hekima walio na elimu ya nyakati, maana ndivyo ilivyokuwa desturi ya mfalme kwa wote waliojua sheria na hukumu, na karibu naye wameketi Karshena, Shethari, Admatha, Tarshishi, Meresi, Marsena na Memukani, wale maakida saba wa Ajemi na Wamedi. Waliona uso wa mfalme na kuketi wa kwanza katika ufalme, akauliza, tumfanyeje Vashti malkia kwa sheria, kwa sababu hakufanya kama vile alivyoamriwa na mfalme Ahasuero kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba. Hapa tunaona Vashti ni malkia, kwa maana nyingine alikuwa ni mke wa mfalme, malkia, mke wa mfalme, na aliitwa hapa na mfalme, lakini alikataa. Tunaona mstari wa 11 akasema, wamlete Vashti malkia mbele ya mfalme, amevaa taji ya kifalme ili kuonyesha watu na maakida uzuri wake, maana alikuwa mzuri wa uso. Bali Vashti malkia alikataa kuja kwa amri ya mfalme kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba. Tuna huyu mama alikataa wito wa mume wake, alishindwa kumtii mume wake. Sasa tunaona hapa chini nini kinatokea. Tunaona hapa chini nini kinachokuja kutokea. Mstari ule wa 20 anasema, basi mbiu ya mfalme atakayoipiga itakapotangazwa katika ufalme wote, nao ni mkubwa wake wote watawaheshimu waume zao, wakubwa kwa wadogo. Wake wote watawaheshimu waume zao. Kwa hapa ikaja mbiu kwamba watawaheshimu waume zao wake, lazima tuwaheshimu waume zetu, ni lazima, it's very important. Hata kama inawezekana kuna umemzidi elimu, inawezekana umemzidi kipato, lakini nafasi yake ya kuheshimiwa lazima iwe pale pale. Mstari 21 anasema, basi neno hili likawapendeza mfalme na maakida, naye mfalme akafanya sawasawa na neno lake Memukani, kwa maana alipeleka nyaraka katika majimbo yote ya mfalme, kila jimbo kwa mwandiko wake na kila taifa kwa lugha yake, ya kwamba kila mwanaume atawale nyumbani kwake na kuitangaza habari hii kwa lugha ya watu wake. Vashti hapa alileta ukorofi. Pengine alikuwa na kiburi, maana tunaambiwa alikuwa ni mzuri wa uso. Pengine akasema, mfalme ngoja nimringie kidogo, ngoja. Sasa kila alichokifanya, pengine hatuwezi kujua, Biblia haijatuambia, lakini pengine aliona okay, labda kama nifanye vile, nione vile labda mfalme atareact vipi, sijui. Sema ngoja nifanye hivi, nione labda mfalme atareact vipi. Lakini tunaona hapa alifanya makosa. Mfalme alikasirika. Alikasirika, na huku mbeleni tunaona Vashti alinyang'anywa nafasi yake ya kuwa mke, alinyang'anywa nafasi yake ya kuwa malkia kwa kutokutii. Mwanamke, nataka nikutie moyo wherever you are, popote pale ulipo, nafasi yote ulionayo, na inawezekana una nafasi kubwa sana, pengine serikalini, pengine ofisini kwako, pengine popote pale umepewa nafasi kubwa, lakini inapokuja swala la nyumbani, it is very important. Ni muhimu sana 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 mwanaume akaheshimiwa, kwa sababu ndivyo Biblia inatuambia, na tunaona hata waraka ulikuja kutoka baadaye kwamba wanawake na waheshimu waume zao popote duniani, wake wakubwa kwa wadogo, wawaheshimu waume zao. Kwa hiyo hapa tunaona huyu, ndoa nyingi sasa hivi zimekuwa katika hali ya sintofahamu, ni kwa sababu ya mwanamke kutoka katika nafasi ya kumheshimu mume wake. Na kama nilivyosema hapo, haijalishi status ulionayo. Inawezekana unatoka katika familia nzuri ama bora zaidi kuliko mume wako, pengine una elimu kubwa zaidi, pengine kipato kikubwa zaidi, lakini Biblia haijalishi yote hayo. Inasema lazima Kumheshimu. Kwa ndoa nyingi sasa hivi zinaweza kuwa zinapitia hali ngumu sana kwa sababu ya mwanamke kutokukaa katika nafasi. Inawezekana Mungu amekupa uzuri sana na ni mrembo wa sura, lakini haimaanishi ile ikufanye wewe uwe na kiburi kwa mume wako. Inahitajika sana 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 kumheshimu mume wako, kwa sababu hapa tunaona kwa kuto kumheshimu, na hatujaambiwa kumheshimu mara ngapi, all times, kwa sababu huyu pengine hapo nyuma hatujaambiwa, pengine hapo nyuma alimheshimu mume wake kwa kila kitu, alimheshimu, alimsikiliza kila kitu, lakini pointi moja tu ya kutomheshimu siku moja, na aliitwa akakataa. Hapa hatuambii kwamba alitukana ama aliongea maneno mabaya, aliitwa tu akakataa kufika, na unaweza kuona kama ni kitu kidogo, lakini alikosa heshima na mwisho wa siku ikapelekea ndoa yake kuishia hapo. Naona kipindi hicho mfalme alikuwa na uwezo wa kuchukua mwanamke mwingine na akamfanya kuwa malkia. Tunaona hapo Esther akapata nafasi ya kuwa malkia. Na ndoa ni kama ile koko vile ambavyo tumekuwa tukifuatilia, tunafahamu kwamba ndoa ni taasisi ambayo Mungu ameiweka na ni taasisi ambayo Mungu anaiangalia sana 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 sana. Na katika vitu ambavyo ndoa nyingi zimekuwa na changamoto ni kutokuwa na umoja. Tumetoka kidogo hapo kwenye swala la kumheshimu mume. Tunaingia kwenye pointi nyingine, kwenye umoja. Kwa sababu huwezi kumheshimu mtu ambaye hauna umoja naye. Lazima muwe wamoja, lazima muwe watu ambao mnaendana kwa maana ya mawazo, kwa maana ya ideas. Na saa nyingine lazima mmoja ashuke. Yes, lazima mmoja ashuke. Especially tena ni mwanamke. Inabidi ushuke, na kwa vitu ambavyo havipingani na neno, kwa vitu ambavyo havikufanya mkosee Mungu, it's better ukamsikiliza mume wako kwanza, halafu kama hicho kitu kweli kina makosa, mimi naamini ukiingia katika maombi Bwana atakuja kukiweka sawa, kwa sababu shetani anachokifanya katika ndoa nyingi, anafanya kitu kinaitwa divide and rule. Divide and rule. Hii divide and rule ukiangalia katika historia, shetani kwanza katika historia hii ni terminology ambayo inatumika sana katika, ilikuwa inatumika sana kwenye historia ikizungumzia jinsi ambavyo utawala ulivyokuwa unaenda. Kwa shetani anachokifanya katika ndoa, kwanza anaondoa umoja. Mwanamke usipomtii mume wako, tayari umoja unakuwa umeondoka. Lakini pale mnapokuwa mnakubaliana jambo, sometimes lazima ufanye kitu kinaitwa agree to disagree. Yaani mnaweza mkawa katika hali fulani kwamba mimi naona changu ni sahihi na chake anaona ni sahihi, lakini kama mwanamke tumepewa nafasi ya kutii. Nafasi ya kutii. Kwa hiyo hata kwa muda ule kama kinaonekana hakina madhara ya kiroho kwako, kwa maana ya kwamba hakipingani na neno, unaweza ukajishusha mkakubaliana kile ambacho yeye anasema, lakini wewe ukabaki katika nafasi yako ya ulinzi kwenye maombi ili kuhakikisha kwamba hatoki nje ya mstari ule ambao Mungu anakusudia. Kwa lazima kuwa kushuka, mwanamke lazima kushuka, kwa sababu katika vitu vingi ambavyo kama tunachokiona hapa kwa Vashti, alikuwa na pride ya uzuri wake, alikuwa ni mzuri kweli. Nasema sasa mimi huyu hapa ananipenda. Unajua sasa ukishajua kwamba somebody loves you, kuna muda una feel unajaribiwa kufeel kwamba huyu naweza nifanye chochote tu na akanivumilia because he loves me. Lakini kwambie huyu alifanya kosa moja tu, hatujaambiwa mengi, moja tu. Alishindwa kumtii mara moja. Inawezekana amemtii mara 1000, lakini mara moja ikamtoa kwenye line, ikamtoa kwenye nafasi yake. Kwa hiyo lazima kutii. Sasa shetani anachokifanya kwenye ndoa nyingi, inapokuja swala la maamuzi, inapokuja swala la vitu fulani kufanyika katika ndoa, na baba pengine ana idea hii na mama pengine ana idea hii, cha kufanya mama rely kwenye ile idea ya baba. Baba anaweza asisikize ile ya kwako, lakini ukirely kwenye ile ya baba alafu ukaenda kwa Mungu, sababu tayari mshakuwa na umoja, ukaenda kwa Mungu sasa kumuuliza baba, mimi nimemsikiza alichosema, lakini naona kama kitakuja kuleta shida, naomba uingilie kati. Mungu ataingilia kati haraka sana, kwa sababu tayari umeonyesha utii, umetii neno lake. Biblia inasema wake wawatii waume.
Wake watii waume. Mara nyingi ndoa nyingi unakuta kweli saa nyingine mmoja wapo kakosea, lakini ni nani wa kushuka? Nani atashuka? Atasema okay, mimi nimekosea hapa, ninaomba nisamehe. Sometimes lazima ukubali kosa hata kama sio kosa, ili uweze kuweka mambo vizuri katika ndoa yako. Kwa hiyo ndoa nyingi zipo katika hali ya pride. Mtu lazima ondoe ndoa ili idumu, lazima kitu kinaitwa pride ukiue. Pride ni niseme kiburi, kitu kama naweza nikasema ni kama kiburi pride, kwa sababu unaona kwamba okay, mimi hichi nilichokifanya kiko sawa, yeye anaona nimekosea, kwa hiyo sasa hapa mimi ngoja nifanye hichi na yeye afanye kile. Hapana, ukifanya vile tayari umefungulia mlango wa shetani kuja kuwapiga, kwa sababu tayari ameshawa divide, hamna nguvu moja tena, hamna ule umoja tena, ameshawatenganisha. Kwa hiyo lazima kuhakikisha kwamba shetani hawatenganishi kwa chochote. Iwe ni kwenye mawazo, kwenye ideas, kwenye chochote kile. Mwanamke, nafasi uliopewa ni kushuka. Sometimes unasema sasa hapa mbona mazingira? Hapana, lazima ushuke kwa sababu tumepewa kutii. Unapotii, alafu sasa baada ya kutii huko mbeleni Mungu atakuja kufanya kitu. Tutakuja kuona mbeleni hapa mwanamke fulani kwenye Biblia alichokifanya na kile ambacho Mungu alitenda. Kwa hiyo ni lazima muwe katika hali ya umoja. Wanandoa haitakiwi mnalala hamjasolve matatizo yenu. Unapofanya vile na hamjasolve matatizo, kumbuka ya kwamba huo ni mlango tayari wa shetani. Kwa hiyo mama, una nafasi kubwa sana ya kuomba msamaha hata pale ambapo unaona hujakosea. Najua it's very hard, ni ngumu, lakini ndiyo nafasi ambayo tumewekewa wanawake tutii. Ukisoma katika ile Waefeso 5:22. Some katika kitabu kile cha Efeso 5 na mstari wa 22, anasema enyi wake watiini waume zenu. Yaani hiyo ni order, sio option, ni order. Kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe. Maana yake nani? Mume ni kichwa cha mkewe. Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao watii waume zao katika kila jambo. Katika kila jambo. Kwa hiyo ukiangalia ni task ngumu kila jambo. Unajua kuna mstari mwingine ambao hapo unasema mtii mume katika Kristo, lakini hapo unaambiwa katika kila jambo unahitaji kuomba. Mwanamke unahitaji kuwa katika na ndio maana nikasema hivi, hekima, maarifa tunazipata katika maombi. Ndio maana kutia moyo sana mwanamke kwa habari ya kuomba, hasa masaa ya usiku, kuomba kwa ajili ya familia, kuomba kwa ajili ya mumeo, kuomba kwa ajili ya, kwa sababu tunahitajika kutii, na sometimes unaweza ukahitajika kutii vitu vigumu, japo kama ni kitu ambacho hakiendani na neno la Bwana, hicho hapana. Hicho hapana, inabidi Bwana akupe maarifa. Ndio maana tunahitaji hekima kubwa sana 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 wanawake. Tunahitaji hekima na maarifa makubwa sana katika maisha yetu ya kila siku. Na ninataka niseme jambo moja hapa kabla sijaendelea. Turudi pale katika kitabu kile cha Esther. Tukirudi katika kitabu cha Esther 4:16 hapa, mwanamke lazima uwe ni mwanamke wa ibada. Hapo unatii, lakini lazima uwe mtu wa maombi, lazima uwe mtu wa ibada, upate nguvu ya kusimama katika kusudi la Mungu. Esther 4:16 anasema, uende ukawakusanya Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Hapa tunaona Esther tayari amewekwa katika ufalme, na alipowekwa kwenye ufalme kukatokea shida hapa. Wayahudi, Mordekai akamjia Esther akamwambia, sasa kuna 1 2 3 kimetokea. Lakini Esther ni mtu wa maombi, mwanamke wa maombi. Hii ilikuwa iwaangamize Wayahudi wote, Lakini kupitia Esther, kwa sababu alikuwa ni mtu wa maombi, akasema sasa sikilizeni, hapa kumwona mfalme ni issue, lakini mkiingia katika maombi mkaniombea, ninaamini nitapata kibali cha kuingia na nitaongea naye. Kwa mwanamke kusimamia ndoa yako kwa habari ya ibada, mwanamke maombi, mwanamke maombi ni muhimu sana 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 sana. That's why ndio maana nikasema ndio maana ya platform hii. Japo platform hii sio kwa ajili ya wanandoa peke yake, hata wale ambao bado wanaendelea kutafuta ndoa bado wanahitaji maombi, lakini unahitaji maombi sana. Ibada za asubuhi, mama, organize hizo ibada za asubuhi kabla mume wako hajaondoka, unamuombea, unaomba kwa ajili ya kazi yake, unashika mikono yake unamwombea, unashika miguu yake unaiombea, unamwombea huko anakoenda, Mungu amlinde. Lazima ibada ni muhimu sana. Anaporudi jioni lazima kufanya ibada. Unaona hapa Esther aliwaambia fungeni familia yangu nyie Wayahudi, fungeni kwa ajili yangu, msile wala kunywa. Funga, alifunga na wakafunga kwa ajili yake. Akakaa katika maombi na akaenda kuona na mfalme na mambo akafanikiwa na ndoa ikakaa vizuri. Kwa hiyo tunahitaji sana wanawake waombaji ili ndoa ziweze kusimama vizuri. Hatuhitaji kuwa watu wa maneno sana ama wa kuangalia sana sasa mambo ya kidunia, kwa sababu unaweza ukajitahidi sana kwenye vitu vya kidunia, lakini hivi vya kiroho ni muhimu zaidi. Ni muhimu sana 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 ku make sure vinakaa vizuri sana. Na lazima muelewane. Nimesema hapo lazima kuelewana, kwa sababu mtakapopishana shetani anapata mlango pale pale. Na msilale kabla hamjaweka vitu sawa. Hatuwezi kusema kwamba watu hawamgombani, mnaweza mkapishana kwa hili na lile, lakini Mungu anatupa nafasi ya kutengeneza pale ambapo unaona yakasa. Brida, nina kitu ambacho nataka nishare na wewe. Ya, ninapenda kutoa shuhuda zangu mimi mwenyewe. Sasa kuna siku nilifanya interview wakati nikiwa kwenye ndoa, na ndoa ilikuwa haina muda mrefu sana. Yes, ilikuwa haina muda mrefu. Nimefanya ile interview na ile interview ilikuwa imechukua watu wengi sana. Ilikuwa ni watu wengi wamefanya, takriban labda watu 15,000 hivi. Na katika wale watu 15,000 nikawa shortlisted na kwa ajili ya watu wachache sana. Tulichaguliwa watu wachache sana kwenye shortlist. Sasa nikawa nahitajika kwenda kufanya interview ubalozi wa Marekani. Ilivyokuja ile moyoni mwangu nikasema wow, hii nimeshapata. Kwa sababu kama nimeweza hii nani kubwa hii nikaweza kuwabeat watu wote hawa, na mimi nimepata nafasi hii, lazima nitapata. Nikawa na uhakika kabisa kwa sababu ilikuwa imebaki ni section ndogo sana, yani ndogo kweli kweli ya kumalizia hiyo ngwe iliyobaki. Sasa siku naenda asubuhi, mume wangu alitakiwa anisindikize niende naye, anipeleke pale niweze nikafanye nini hiyo interview, na in fact aniombee, kwa sababu toka mwanzo aliniambia mke wangu hii utapata, na tukaomba. Akaniambia watu ni wengi lakini tutaomba na utapata, na kweli katika watu 15,000 nikachaguliwa na mimi, na ilikuwa ni muujiza mkubwa sana. Kwa hiyo nilikuwa nimebakiza ni step chache sana, ndogo sana. Siku tunaotoka, ndio maana nikakwambia unahitaji kuwa makini sana. Agree to disagree. Kuna muda mwingine lazima ukubaliane na kitu hata kama unaona hakijakaa vizuri, ili mradi tu msiwe katika division, msiwe katika matengano. Kwa hiyo kuna kitu kimoja kidogo sana tulipishana ule muda wa asubuhi ambao sasa natakiwa niende nikafanya interview, tukapishana. Moyoni nasikia kabisa hapo unatakiwa ushuke. Ushuke, hata kama unaona wewe you are right, embo ushuka. Eken peace ili wewe ndo ukafanya interview na ukafanikiwe. Mimi nikaona sasa mimi kwa akili ile tu nilikuwa nayo nimeweza kufanya watu 15,000 nikawapita. Sasa hii wala hata sihitaji kwamba nianze tena kujishusha, nianze kumwambia I'm sorry wakati mimi hata sijakosea. Kiukweli sijakosea. Kwa hiyo sihitaji hata kuomba msamaha. Ni mawazo nasikia kabisa ndani yangu Roho Mtakatifu ananiambia. Lakini nikaona kwamba okay, mimi siwezi kukosa hii nafasi hata kama sijamuomba msamaha, hata kama sija make peace, siwezi kukosa hii kazi. Basi Tukatoka na mshukuru Mungu, yeye ndo alikuwa na drive siku ile, akadrive akanipeleka mpaka pale. Nikafika. Ndani yangu wakati anaendesha gari, naendelea kusikia kwamba make peace, tengeneza amani na mume wako ndipo upate nafasi. Mimi nikaa naendelea kuwa mbishi kwamba mimi kwanza mimi sijakosea. Mimi kwanza kwenye hili bana mimi sijakosea, yeye ndo amekosea. Kwa hiyo ndo anatakiwa aniombe mimi msamaha and all that. Kwanza mimi ndo nitakiwa naenda kufanya interview, alitakiwa yeye hivyo. Nikawa mbishi na Mungu anisamehe sana kwa kweli. Nimefika kwenye ile interview ndani, ilikuwa very simple question. Yani huwezi amini, swali simple sana. Nilivyoulizwa lile swali, nilishangaa. Nilivyojibu ile katika, yani wakati naendelea kujibu ndo nashtuka, mbona najibu kitu tofauti? Kwa sababu ilikuwa ni just nilitakiwa tu nifanye introduction of myself, nijielezee tu mimi, lakini nikaongea kitu kingine na niko pale pale. Niko pale pale nagundua kabisa kwamba hapa nimekosea, hapa hii nafasi sio yangu. Very simple. Imagine nimeweza kupita kwenye interview watu 15,000, nashindwa kuja kujieleza. Nikasikia ndani yangu ni kwa sababu hamku make peace. Shetani akatake loophole pale, akapata mlango wa kuingia na akakupa confusion. Umeulizwa hichi ukajibu kitu kingine. Kwa nikarudi na kwa kweli nikaongea na mume wangu kwenye gari pale, nikamwambia hapana, ile nafasi sijaipata. Why? Akaniambia kwa nini? Nikamwambia nimejibu tofauti. Kwa sasa pale nakuja kupata nafasi ya kuapologize na tuna make peace na mume wangu, tayari nafasi imeshapotea. Kwa hiyo katika ndoa ni muhimu sana ku make peace. Na mwanamke nikwambie, kuna baraka ambayo Mungu amekuwekea kwa kumtii mume wako. There is a big blessing, very big blessing. Na nilipogundua siri hii nikamwomba Bwana nisaidie niweze kuiweka vizuri. Na since then, baada ya kugundua swala hili, nikaanza kulifanyia kazi na kiukweli nikaona Mungu akinibariki sana sana, akinipa kibali kwenye vitu vingi sana. Ni kwa sababu gani? Ya kumtii mume. Kuna baraka yako kubwa sana ambayo Mungu amekuwekea kwa kumtii mume wako. Unaweza ukasema sasa mimi mume wangu hajaokoka. Hapana, hajaokoka. Lakini Mungu amesema mtii. Kuna baraka yako ya kumtii. Mimi kuna vitu vingi sana ambavyo naweza nikashuhudia, muda hautanitosha. Kuna vitu vingi sana ambavyo naweza kushuhudia ambavyo Mungu amenitendea baada ya kugundua kwamba lazima nikae katika nafasi ya kumtii mume na kujishusha. Saa nyingine ni ngumu, unafikiria sasa hapa mbona kama hapana, jishushe kwanza. Ukishajishusha kwanza na ukamtii, kitu kumbuka nimekwambia lazima uangalie mapenzi ya Mungu. Lazima uangalie kitu ambacho hakikufanyi utende dhambi. Yes, sio kwamba unamtii mume anakuambia fanya, nenda kwa waganga, hapana. Hapana, lazima utii kulingana na neno na kulingana na kusudi la Mungu. Kwa hiyo lazima utii. Na hata kama amekwambia kitu ambacho hakiendani na neno, kuna namna ambavyo unaweza kuongea naye kwa lugha tu nzuri na ukawa haujamvunjia heshima. Yes, ukawa hujamvunjia heshima. Kwa hiyo kuna baraka kubwa sana mwanamke, nikwambie, ya kumtii mume wako. Mimi naweza nikasema nina shuhuda nyingi sana ambazo Bwana ametenda, mambo mengi sana ambayo amenitendea, level nyingi ambazo Bwana amenifikisha, hata kwenye viwango mbalimbali vya kiroho. Kuna viwango vya kiroho hutafika kwa sababu haumheshimu mume wako. Kuna mtu anaweza kusema mimi ni mwombaji mzuri sana, lakini hamtii mume wake. Hatii kile ambacho mume anamwambia. Kumbuka, you are wasting your time. Biblia inakwambia kama vile unavyomtii mume wako, kama vile ambavyo tunapaswa tumtii Kristo, mtii mume wako. Kwa unapomtii mume wako, kuna viwango vya kiroho utapanda, hautokuwa pale pale. Kuna baraka za kimwili utazipata, hautobaki pale pale. Mimi nilikosa hiyo position na kiukweli nafasi nilikuwa niipate, lakini Roho Mtakatifu akaniambia next time, this is a big lesson. Hili ni funzo kuwa makini sana kuwa katika amani. Kwa sababu kama lile pale tumepishana, na ilikuwa ni kitu kidogo sana, kidogo sana. Yaani kilikuwa ni swala tu la kusema mume wangu, yaishe bwana, I'm very sorry for this, ninaomba tuendelee nafasi ile nikapata. Kwa hiyo nikakosa ile nafasi.
Ambayo ukiangalia katika ile interview toka naanza, nimshirikisha mume wangu na tukaomba, na akaniambia mke wangu, hii ni ya kwako, utapata. Sasa katika process ya kuipata nikashindwa kugundua kwamba shetani anataka atutenganishe, atudivide. Yeye amenichukua kutoka nyumbani, ananipeleka mpaka kwenye interview. Mimi nilipaswa nikufanye kitu kidogo sana, kwamba nimwambie bwana I'm sorry, tuka make peace pale, tukaomba pamoja hivyo. Mnaweza mkaomba pamoja my dear, lakini hamna, shetani ameshawatenganisha muda mrefu sana. Hiyo inapunguza kusudi la Bwana, inaondoa ile uwepo wa Mungu ambao Bwana amekusudia katika maisha yako. Kwa hiyo mke, popote pale ulipo, jishushe tu. Jishushe. Hata saa nyingine yani ni kweli you are right, but jishushe. Kuna baraka yako ya kunyenyekea, kuna baraka kubwa sana. Siku nyingine Mungu akinipa neema, tutaweza kushare shuhuda nyingine zaidi kwa baraka. Leo nimekupa hili liwe lesson kwamba nimekushuhudia jinsi ambavyo nilikosa nafasi fulani kubwa sana, kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu tu Roho Mtakatifu aliniambia shuka hapa. Sasa alijua kwamba nisiposhuka shetani atachukua nafasi mlango. Ndio nimeingia kwenye interview, nimeulizwa kitu very simple, lakini nikajibu kingine kabisa. Na pale nikiwa pale nikagundua kwamba tayari hii nafasi sio ya kwangu. Amen. Sasa hapa tunataka tumwangalie mwanamke mwingine katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza. Tumwangalie mwanamke mwingine hapa, alifanya maajabu hapa. Tusoma katika Samueli wa kwanza 25 na mstari wa 3, anasema na jina la mtu huyo aliitwa Nabali na jina la mkewe aliitwa Abigaili. Na huyo mwanamke alikuwa mwenye akili njema, mzuri wa uso, bali yule mwanamume alikuwa hana adabu, tena mwovu katika matendo yake. Naye alikuwa wa mbari ya Caleb. Bwana asifiwe sana. Tunaambiwa hapa huyu mwanamke alikuwa na akili njema, afu alikuwa pia ni mzuri wa uso. Kwa it's very possible. Tunaona huyu Vashti alikuwa mzuri wa uso, lakini akili kidogo isija hakutuambia kwamba ilikuwaje, lakini alishindwa kumtii mume wake. Tunamwona huyu ni mzuri wa uso, lakini pia ana akili njema. Nini kinatokea? Twende kwa haraka tusome mistari kadha wa kadha hapa. Anasema mstari ni, basi Daudi akasikia huko nyikani ya kuwa Nabali alikuwa katika kuwakata manyoya kondoo zake. Huyu Nabali alikuwa kuwakata kondoo zake. Daudi kuwakata manyoya. Daudi akatuma vijana 10. Daudi naye akawaambia hao vijana, kweni mwende Karmeli na kumwendea huyu Nabali ili mnisalimie. Na hivi ndivyo mtakavyomwambia huyu aishie salama. Amani na iwe kwako, na amani nyumbani kwako, na amani kwa wote walio nao. Huyu mtu ameende mfalme mwendea kwa amani. Lakini angalia alichowajibu. Nami sasa nimesikia kuwa una watu wanaokata manyoya kondoo zako. Haya, wachungaji wako wamekuwa pamoja nasi, wala hatukuwadhuru, wala hawakukosa kitu wakati wote walikokuwapo huko Karmeli. Waulize vijana wako, nao watakwambia. Basi na wakubaliwe vijana hao machoni pako, maana tumekujia katika siku ya heri. Wape na kusii chochote kitachokujia mkononi, wape watumwa wako na mwanao Daudi. Daudi anauliza kitu kutoka kwa huyu mtumishi. Huyu mtumishi Nabali. Basi walipofika vijana wake Daudi wakamwambia Nabali sasa na maneno yote kwa jina la Daudi, kisha wakanyamaza. Naye Nabali akawajibu wale watumishi wa Daudi akasema, huyu Daudi nani? Huyu Daudi kwani nani? Na mwana wa Jese ni nani? Siku hizi kuna watumwa wengi wanaomtoroka kila mtu bwana wake. Unaona? Alikuwa anazungumzia vitu ambavyo vinaleta confusion hapa. Watu wamemfuata kwa wema, lakini anauliza kwani huyo Daudi nani? Sasa to cut the long story short, tuendelee kwa mbele. Anasema basi vijana wake Daudi wakageuka wakaenda zao, wakarudi nao wakaja wakamwambia sawa sana maneno yote. Kisha Daudi akawaambia watu wake, aya, jifungeni kila mtu upanga wake. Nao wakajifunga kila mtu upanga wake. Daudi naye akajifunga upanga wake, nao wakapanda nyuma yake Daudi wapata kama watu 400 na watu 200 wakakaa na vyombo vyao. Lakini kijana mmoja wapo alimpasha habari ya Abigaili, sasa mke wake huyo. Akasema, tazama, Daudi alituma wajumbe kutoka nyikani waje ili kumsalimu bwana wetu, naye akawatukana.
Lakini hao walitutenda mema sana, wala hatukupata dhara, wala sisi hatukupotewa na kitu chochote wakati wote tulipofuatana nao, tulipokuwa hapo mavueni. Watu hao walikuwa boma kwetu usiku na mchana, wakati wote tulipokuwa nao tuliwachunga kondoo. Sasa hapa hii habari najua unaifahamu, lakini ninataka nisome vipengele vichache zaidi uweze kuifahamu zaidi. Huyu Abigaili mume wake alikuwa na shida, na alikuwa na shida kwa sababu Daudi anakuja kwake kwa wema, lakini anasema, anauliza kwanza huyu Daudi nani? Huyo ni nani? Watu wengi wanaotoroka mabwana zao na nini, kwani huyo mwana wa Jese ni nani? Umeona? Kwa sasa hapa Daudi akasema sasa huyu nitakachokifanya kwake. Kumbuka Daudi ni mfalme. Hapa tutasoma mstari wa 17, anasema basi sasa ujue na kufikiri utakayotenda, kwa sababu yamekusudiwa mabaya juu ya bwana wetu. Hapa sasa huyu Nabali huyu mfalme akasema ni amemkusudia mabaya. Taarifa zikamfikia mama. Haya, ule mstari wa 18 pale akasema, ndipo Abigaili akafanya haraka akatoa mikate 200 na viriba viwili vya divai na kondoo 500 waliofanyizwa tayari na vipimo 5 vya bisi na vishada 100 vya zabibu na mikate ya tini 200. Akavipakia vitu hivi juu ya punda, akamwambia vijana wake, haya, tangulieni mbele yangu, angalieni mimi nawafuata. Ila hawakumwambia mumewe Nabali. Huyu Nabali alikuwa ni mtu asiyefaa, lakini mke wake alikuwa ni mtu mwenye akili njema. Mungu anaweza akawa amekupa mume akawa hajafikia viwango vile vya kitumishi ambavyo wanatakiwa navyo, lakini mwanamke wewe ndio unatakiwa ukae katika nafasi. Unaona hapa mfalme anataka kumwangamiza Nabali, lakini Abigaili akasema hapana, akatoa sadaka, akapeleka ili mume wake asiangamizwe. Je, unatoa sadaka mara ngapi kwa ajili ya mume wako? Akaamua kutoa vitu, akasema hapana, lazima tuvipeleke. Mwanamke lazima uwe na nafasi ya kipaumbele zaidi kwa habari ya utoaji, hasa kwenye huduma, na usiwe kikwazo, kwa sababu unapotoa sadaka madhabahuni kwa Mungu, unapopeleka, unapokuwa mkarimu hata kwa ndugu wa mume wako ama ndugu wengine, ile Biblia inasema kwamba ampaye maskini anamkopesha Mungu. Familia nyingi sana wanawake wamekuwa katika hali ya kutokutoa zaidi. Ya hiyo imekuwa ni changamoto, na Mungu atusaidie sana kufahamu umuhimu wa kutoa katika ndoa. Hapa huyu Abigaili anaokoa mume wake, anaokoa familia, kwa sababu huyu alivyokuwa anakuja alikuwa haji tu kwa ajili ya kumkabili Nabali, alikuwa anakabili familia nzima. Abigaili anakuja kuokoa familia yake kwa sadaka, kwa vitu alivyotoa. Kwa utoaji unasaidia sana katika familia. Kwa mwanamke unaweza kumlinda mume wako kwa kuwa mtoaji. Don't be so mean. Kuwa mtoaji. Kuwa mtoaji katika madhabahu ya Mungu, lakini pia mtoaji kwa kusaidia watu wenye shida mbalimbali. Kuna watu pengine katika familia yenu, upande wa mume wenu, upande wa kwenu, kuna watu ambao unaweza kuwasaidia, wana shida, wasaidie. Kwa sababu huwezi jua kesho na kesho kutwa yule mtu anaweza mfano Biblia inatuambia kwamba ampae maskini amkopesha Mungu. Kwenye ndoa yako kutakutana na changamoto, Mungu akakumbuka kwamba huyu ni mtoaji, anasaidia, atailinda hiyo ndoa yako. Saidia watu, kuwa mtoaji madhabahuni, toa. Lazima mwanamke uwe kipaumbele katika kutoa mafungu ya 10. Lazima uwe kipaumbele katika kutoa sadaka. Lazima uwe kipaumbele katika kusaidia hata wale ambao wana shida mbalimbali kwa uwezo ule ambao uko nao. Ni muhimu sana, itakusaidia kulinda ndoa yako. Hapa tunajifunza jinsi ambavyo Nabali ameokoa familia, Abigaili ameokoa familia yake, japo tunaona hapa mbeleni kilichokuja kutokea kwa mume wake. Alipofikisha ile sadaka, nitasoma mstari ule wa 27, anasema, na sasa zawadi hii mjakazi wako aliyomletea bwana wangu na wapee vijana wamfuatao bwana wangu, na kuomba ulisamehe kosa lake mjakazi wako, kwa kuwa hakika Bwana atamfanyia bwana wangu nyumba iliyo imara, kwa sababu bwana wangu anavipiga vita vya Bwana. Tena uovu hautaonekana ndani yako siku zako zote. Na hata ijapokuwa binadamu angeinuka akuwinde na kutafuta nafsi yako, hivyo nafsi ya bwana wangu itafungwa katika furushi ya uhai pamoja na Bwana. Huyu mwanamke Bwana alimpa hekima.
Hii ni hekima ambayo tunatakiwa tujifunze kutoka kwa Abigaili kwenye swala la utoaji. Kwenye swala la nini? La utoaji, kwa sababu tunaona hapa utoaji aliofanya uliokoa familia yake. Hapo mbeleni tunaona Nabali, kusoma katika mstari ule wa 38, tena ikawa yapata siku 10 baadaye Bwana alimpiga Nabali hata akafa. Alikuja kupigwa Nabali kama Nabali, lakini ile nyumba ililindwa. Na tunaona baadaye Mfalme Daudi anakuja kumuoa Abigail. Kusoma katika mstari ule wa 43 anasema tena Daudi akamuoa Ahinoamu wa Yezreeli, wakawa wote wawili wakeze, lakini Sauli amempa Palti mwana wa Laishi aliyekuwa mtu wa Galimu, Mikali binti yake alikuwa mkewe Daudi. Okay, nitasoma kuanzia mstari wa 41. Mstari ule wa 39 anasema naye aliposikia kwamba Nabali amekufa, Daudi alisema, na ahimidiwe Bwana ambaye amenitetea teto la shutumu yangu mkononi mwa Nabali na kumzuia mtumwa wake asitende maovu. Tena uovu wake Nabali Bwana amemrudishia juu ya kichwa chake mwenyewe. Kisha Daudi akatuma watu akamposa Abigaili ili amuoe. Umeona hapa Abigaili amekuja kuolewa na mfalme. Nafasi yake ya utoaji. Kwa hiyo wanawake katika familia inabidi tujitahidi kwenye swala la utoaji. Utoaji wa lazima kipaumbele kumshawishi mume wako atoe mafungu ya 10, wewe utoe mafungu ya 10, toa sadaka, support watu ambao watakuwa na changamoto mbalimbali. You can support them kwa chochote kidogo ambacho ulicho nacho, kama vile tunamwona Abigaili alichofanya, ndugu wa mume wako. Lazima mwanamke ndio uwe kipaumbele kumshawishi mume wako ili muweze kusupport ndugu, kama ni chakula, kama ni chochote kile, kusupport ni muhimu sana, kwa sababu unapofanya vile unatenda wema katika familia yako na itaokoa maisha yako hapo mbeleni baadaye. Kwa wanawake tujitahidi sana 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 kwa habari ya haya mambo ambayo nimesema ni muhimu sana. Lazima mwanamke kushuka, lazima mwanamke kuwa mtoaji, lazima mwanamke kumheshimu mume wake. Hizo ni nafasi muhimu sana za mwanamke ili ubarikiwe. Kuna baraka ambazo utazikosa kama hutamheshimu mume wako. Hata kama unaomba masaa 10 kwa siku, hata kama unaomba masaa 24, haisaidii kama utashindwa kumheshimu mume wako. Tuangalie katika kitabu kile cha Wafalme wa Pili. Tuingie katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 4 na mstari wa 8. Wafalme wa Pili mlango wa 4 na mstari wa 8 nasema, hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo. Kulikuwa kuna nani? Huyu mwanamke alikuwa na cheo. Naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile ya kuingia kula chakula, yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo kutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa tujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Huyu mama alikuwa na cheo. Tunaona kabisa na Biblia ikiandika una cheo, na it means una cheo kweli. Na miaka hiyo ya zamani huyu mama alikuwa mwenye cheo, mwanamke mwenye cheo. Kwa cheo chako hakikuzuii kufanya mambo makubwa kwa ajili ya Bwana na kwa ajili ya ukarimu. Kwa hiyo hapa huyu mwanamke akamwambia mume wake, akamshawishi mume wake, tazama, naona mtu huyu apitaye kwetu mara nyingi ni mtu mtakatifu wa Mungu, tumtengenezee nyumba. Kwa mama lazima uwe wa kwanza kumshawishi mumeo kwa habari ya kukirimu watumishi wa Mungu, kukirimu watumishi wa Mungu. Very important. Lazima kuwakirimu watumishi wa Mungu, kwa sababu unapokuwa unawakirimu wale, unatengeneza thawabu mbele za Mungu na unailinda ndoa yako. Tunaona huko mbeleni, mstari wa 13 unasema, akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe Umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi? Yule mwanamke akajibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi utendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia, kamwite. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni. Akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Unaona hapa, ukarimu wake ukaleta uzao kwenye familia yake. It's very important. Bwana tusaidie sana wanawake kwa habari ya ukarimu. Tuwakirimu wageni, tuwakirimu watumishi wa Mungu, tuwakirimu ndugu jamaa na marafiki. Ni muhimu sana sana kwa ajili ya kulinda ndoa yako, lakini pia kuleta matunda katika ndoa yako. Kwa hiyo ni muhimu sana. Huyu mama alikuwa na cheo, na pamoja akiwa na cheo akaona kwamba pana, lazima tuwasaidie watumishi wa Mungu. Kuna mama mwingine unaweza kuta hata labda yuko tu nyumbani anategemea mume, lakini mume wake akitaka kusaidia anakuwa mgumu. Ona huyu mama tayari yeye mwenyewe ana cheo na yeye mwenyewe ana make hela. Ina maana alikuwa na hela. Kama alikuwa na cheo ina maana alikuwa na hela, lakini bado alikuwa ni mkarimu. Kwa wanawake tujitahidi sana kwenye swala la ukarimu kwa ajili ya kulinda waume zetu, kwa ajili ya kulinda familia, kwa ajili ya kulinda ile kusudi ambalo Mungu amelikusudia. Kwa hiyo ni muhimu sana ukawakirimu watumishi wa Mungu, ukakirimu kazi ya Mungu, na usiwe wa kwanza kukataa, bana tunatoa sana sadaka, tunafanya. Hapana. Be the first one, kuwa wa kwanza kumshawishi mume wako kwa habari ya utoaji. Kuwa wa kwanza kumshawishi mume wako kwa habari ya utoaji ni muhimu sana, ni muhimu kweli kweli. Tuangalie katika kile kitabu cha Luka 7 na mstari ule wa 37. Luka 7 na mstari wa 37 anasema, natazama mwanamke mmoja wa mji ule alikuwa mwenye dhambi. Alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule Farisayo, alileta chupa ya marimari yenye maramu. Akasimama nyuma karibu na miguu yake, akalia, akaanza kumdondoshea miguu machozi yake na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake. Akaibusubusu miguu yake na kuipaka ile maramu. Wanawake tujifunze kutoa, tujifunze kutoa. Kuna vitu ambavyo Bwana atavitenda kwenye maisha yetu. Kuna vitu ambavyo mfalme wa falme atavitenda kwenye maisha yetu kwa sababu tunajifunza kutoa na tunasaidia kazi ya Mungu. Ni muhimu sana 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 kusimama katika hilo. Mungu akubariki sana kwa kufuatilia session hii, na nikuombe tafadhali, kama una lolote lile ambalo unahitaji kutushauri, unahitaji kunishauri, unahitaji kufanya chochote kwenye platform, basi karibu sana sana kwa namba 0712699762. Hii ni platform ambayo tunahitaji wanawake ambao watakaa katika maombi. Tunahitaji watu. Ukiona una kitu ambacho Bwana amekupa na kinahitajika katika platform hii, tafadhali karibu sana. Tunahitaji nguvu kubwa sana ya watu wengi sana katika platform hii ili kusudi la Bwana ambalo amelikusudia likapate kutimia katika maisha yetu. Karibu sana, karibu sana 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 sana, na Mungu akubariki sana kwa kufuatilia platform hii. Asante sana na kwaheri.